Watu wanne wamejeruhiwa akiwemo mkuu wa Wizara ya Dharura ya Urusi tawi la Moscow, Sergei Zheltov, aliyepata mshtuko wa moyo wakati akikabiliana na moto uliotokea katika kituo cha biashara kilichopo mji mkuu wa Urusi, Moscow. Zheltov alilazimika kupelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu huku moto huo ukiteketeza ghorofa 10 za Grand Central Plaza zilizopo katika wilaya ya Kuntsevo iliyopo katika mji mkuu wa Urusi, Moscow, na kusababisha watu 1,000 kuhama makazi yao. Moto huo ulianza katika kituo kidogo cha usambazaji wa umeme kilichopo maili 43 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow, ambapo eneo hilo limekuwa muhimu kwa utengenezaji wa ndege kama vile Su-27, MiG-29 na MiG-31 zinazotumika nchini Ukraine. Wakati huo huo, moto mwingine ulitokea katika ghala la Naberezhnye Chelny lililopo karibu na jiji la Kazan nchini Urusi, ambapo taarifa zinaeleza kuwa moto ulianza majira ya asubuhi baada ya wazima moto 90 na magari 30 kutumwa kukabili moto huo. Vyombo vya habari vya ndani vya Urusi vinaeleza kwamba kabla ya moto huo kusambaa kwenye ghala, ulianza kwenye eneo la taka za plastiki na bidhaa za mpira. Wahudumu wa dharura hawajaeleza chanzo cha moto huo ambao unakuja huku kukiwa na msururu wa matukio ya moto unaoleta utata nchini Urusi na kuibua tuhuma za kampeni ya uhujumu inayoelekezwa nje ya Ukraine. Meja Jenerali Alexander Kurenkov, ambaye ni mlinzi wa zamani wa Putin aliyeteuliwa kushika nafasi hiyo wiki iliyopita baada ya mtangulizi wake kufariki dunia kutokana na maporomoko ya maji, alienda kwenye eneo la tukio ili kusimamia zoezi la uokoaji majira ya saa 4 asubuhi kabla ya kusambaa hadi kwenye ghala hilo. Naibu wa Wizara ya Dharura ya Moscow amesema kwamba moto huo ulianza kuwaka Ijumaa asubuhi hadi kufikia alasiri ulikuwa umezimwa na hakuna vifo vilivyoripotiwa. Jiji la Moscow limekuwa ni kituo cha matukio ya moto ambapo wiki mbili zilizopita kuna moto ulitokea na kuteketeza taasisi ya Hydrodynamic iliyopo huko Zhukovsky. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.